Hello wadau wetu wa KingoFarm. Leo nitakuelekeza matumizi sahihi ya chumvi kwa kuku. Nadhani kama wewe ni mfugaji umeshawahi kuona kuna formula za chakula ambazo zina chumvi, nyingine hazina chumvi, au umeshawahi kusikia kuwa chumvi huwa ina matumizi kwa kuku. Kwanza chumvi huwa tunaitumia hata kwenye kusafishia banda. Tunataka kusafisha banda, huwa tunachukua maji tunaweka na chumvi nyingi kabisa, alafu tunasafisha kama banda labda kuku waliumwaga. Kama ambavyo tunafanya majivu, hata chumvi huwa tunafanya hivyo hivyo kwa ajili ya kuua vimelea wa magonjwa. Kabla hatujaweka kuku tunasafishia banda. Hiyo ni ya kwanza ambao matumizi ya kwanza ambao unaweza ukayatumia kwa ya chumvi kwa kuku. Lakini tukija kwa upande wa pili, chumvi huwa inawekwa kwenye chakula cha kuku, lakini sio kila formula ya kuku utakuta ina chumvi. Na sio kila formula ya kuku utaikuta ina chumvi, ni kwa sababu ya athari za chumvi. Japokuwa hii chumvi ina faida, chumvi inasaidia kumuongezea kuku madini mbalimbali ambayo ni muhimu, lakini hayo madini anayahitaji kwa kiwango kidogo. Ni muhimu, lakini uhitaji wake ni kwa kiwango kidogo sana. Ukizidisha hii chumvi utakutana na athari za moja kwa moja. Yaani hata leo hii ukazidisha chumvi kwenye chakula cha kuku, basi leo leo utaanza kuona matokeo mabovu kwa kuku wako. Utaona wanaharisha kinyesi cha maji mpaka wanakufa, wanaishiwa nguvu, baadaye wanakufa. Basi ujue chumvi imezidi. Unapotaka kutumia vitu mbalimbali, hizi malighafi za kutengenezea chakula cha kuku, ni muhimu sana ukawa na knowledge. Yaani ukawa unajua hiki kitu kuku anakihitaji kwa kiwango gani. Hilo ni swala la muhimu sana. Watu wengi wanasikia tu chumvi inatumika, labda mashudu yanatumika, soya inatumika, anachukua anachanganya changanya anavyojua yeye, anawapa kuku. Mwisho wa siku wale kuku unakuta wanaharisha sana, wanaharisha maji, banda linaloa, wanadumaa, hawatagi. Ila ukimuuliza atakwambia mimi kila kitu nimeweka, ila hajui ratio au kipimo gani kuku wa umri huo anahitaji, kwa sababu kila umri wa kuku ana mahitaji yake. Anapokuwa kifaranga ana vitu ambavyo anavihitaji kwa wingi, ana vitu ambavyo anavihitaji kwa kiwango kidogo, na kuna vitu ambavyo havihitaji. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana ambalo kama mfugaji kabla hujatengeneza chakula inatakiwa uwe unajua. Ndio maana sisi KingoFarm huwa tunatengeneza formula nzuri kabisa. Tukishatengeneza hizo formula tunawapa, tumeziweka kwenye kile kitabu. Hizo formula ukizitumia lazima ukutane na matokeo ambayo yatakuwa chanya, kwa sababu tulishazifanyaga majaribio miaka mingi huko iliyopita, na zikafanya vizuri, na ndio maana tumeziweka kwenye vile vitabu na tuna wafugaji wengi ambao wanazitumia wanapata matokeo mazuri. Hivi vitabu hivi vinauzwa 10,000 tu. Unaweza kutengeneza, unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe chakula vizuri kabisa ukapata matokeo mazuri kwa gharama nafuu mpaka wewe mwenyewe ukafurahia. Ni 10,000 tu, ukilipia 10,000 unatumiwa soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp. Hatuna vitabu vya chakula tu, tuna vitabu vya tiba za asili, navyo ni shilingi 10,000. Tuna vitabu vya booster za asili, pia tuna vitabu vyenye miongozo mbalimbali ya ufugaji. Kila kitabu ni 10,000, inategemea na wewe unafuga kuku aina gani au una changamoto gani. Tutakushauri upate vitabu gani ambavyo vitakufaa kwa kumaliza changamoto yako. Mwingine changamoto yake kuku wake hawatagi. Kama kuku wako hawatagi, tutafute KingoFarm. Uwe tayari kulipia kitabu. Tukupe kitabu ambacho kina formula nzuri ya chakula cha kuku ili waweze kutaga. Kuku aina yoyote ile, kama ni kienyeji, ni chotara au ni layers. Lakini pia hicho kitabu kina booster. Kimeelekeza booster za asili ambazo utawapa kila siku ili kuhakikisha kuku wako wanataga effectively. Yaani wanataga vizuri mpaka wewe mwenyewe unafurahi, unaona matokeo ni mazuri. Pia kama kuku wako wa nyama hawaongezeki uzito au wamedumaa, tutafute KingoFarm. Lipia kitabu cha chakula na kitabu cha booster, tukupe maelekezo, uende ukawafanyie kuku wako. Hata kama unafuga vijogoo, utaweza kuwafuga wale vijogoo na utawapeleka sokoni wakiwa na uzito mkubwa na hawatachukua muda mrefu kama ambavyo vijogoo huwa wanachukua muda mrefu, ila uwe tayari tu kulipia hicho kitabu. Pia KingoFarm tuna kundi la WhatsApp, ada yake ni 8,000 tu kwa muda wa miezi 2. Ukijiunga kwenye hili kundi utapata elimu ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Tutakuelekeza makampuni ambayo sisi KingoFarm tunachukua kwao vifaranga na tutakuonyesha hatua kwa hatua za uleaji, na wewe mwenyewe utaweza kutathmini ukuaji wa vifaranga wa kampuni hilo ili uweze kufanya maamuzi sahihi na wewe utachukua kutoka kwenye kampuni gani. Huwa tunafuga vifaranga wa makampuni tofauti tofauti. Tunawafuga pale, tunawaelekeza kuanzia day 1 mpaka wanakuwa wakubwa. Baadaye na wewe mwenyewe utajifunza zile hatua za uleaji wa vifaranga, lakini utaweza kuchagua ni vifaranga wa aina gani ambao wanaweza wakakufaa au ambao utakuwa umependezewa nao kutokana na matokeo ambayo utaona sisi KingoFarm.
Tumeyapata hapa shambani, na pia tutakuelekeza mbinu tulizozitumia, chakula ambacho tumekuwa tukiwapa kama tulipata kwenye makampuni gani, tutakuelekeza. Ikifika sehemu ya kutengeneza, tutatengeneza, tutakuonyesha jinsi ambavyo tumetengeneza na tunawapa, na utaona maendeleo ya hao kuku wetu. Hizi huduma jamani unalipia. Pia KingoFarm tunauza incubator. Incubator zetu ni nzuri za kisasa. Na sasa hivi tupo kwenye msimu wa 77 kuelekea 88, tumetoa ofa. Ukinunua kwetu incubator tunakupa na kile kitochi ambacho kinapima mayai kama yana mbegu au hayana mbegu bure kabisa. Kama utahitaji hiki kitochi, hiki kinauzwa 25,000, ila ukinunua kwetu mashine tunakupa hiki kitochi bure kabisa. Mashine zetu ni nzuri na zina ufanisi wa hali ya juu. Ukinunua kwetu mashine tunakusimamia kuanzia utakapoweka mayai mpaka utakapopata vifaranga. Tutakupa elimu yote ya namna ya kuitumia hiyo mashine. Ni nzuri jamani, hizi mashine ziko tofauti kabisa na zile mashine za Mchina. Kama unahitaji kutotolesha kwa ufanisi, tutafute KingoFarm. Bei zetu ni affordable na huwezi kupata sehemu yoyote ile kwa incubator za chuma kwa bei ambayo sisi KingoFarm tutakuuzia. Tunazitengeneza sisi wenyewe na tunakusimamia mwanzo mwisho. Tutakuwa na wewe ili kuhakikisha incubator hiyo uliyoinunua kwetu inafanya vizuri kabisa. Sasa tukiendelea hapa kwenye haya matumizi ya chumvi kwa kuku kwenye chakula, kwa upande wa chakula nimekwambia, unaweka kidogo sana, unafuata formula husika, unaweka kidogo sana. Yaani usishangae kwenye kilo 100 unaambiwa uweke tu vijiko 2 vya chumvi, inatosha kabisa. Na kama utakuwa umetumia zile dagaa zenye chumvi, kuna wale dagaa ambao wanakuwa wana chumvi. Kwa hiyo kwenye kutengeneza chakula, kwenye zile formula kuna sehemu zinakutaka uweke sosi ya protini ambayo huwa tunaweka dagaa na soya. Sasa utakapotumia hii dagaa yenye chumvi, huwa hatushauri uongeze chumvi nyingine, kwa sababu ukiongeza chumvi nyingine unaweza ukasababisha kile chakula kikawa kina chumvi ambayo imezidi, kuku wakawa wanaharisha. Lakini pia kuna watu waga wanadhani chumvi inawekwa kwenye maji. Jamani, kama wewe unafuga kuku usije ukajiloga hata siku moja ukaweka chumvi kwenye maji ya kunywa ya kuku, usiweke kabisa, ni hatari. Kuku wanaharisha, kuku hawataki maji yenye chumvi, ila kwenye chakula chao wanahitaji kwa kiwango kidogo sana. Na kwa wale vifaranga wadogo, sisi KingoFarm kwenye formula zetu huwa hatutumii chumvi, ila kuku ambao wakubwa au wale ambao wanataga huwa tunatumia kwa kiwango kidogo sana. Lakini pia tunakushauri kama utapata wale dagaa wenye chumvi, usiweke chumvi kwenye chakula chao au kuku. Na wengi labda mtaniuliza chumvi ambao tunaitumia kwa kuku ni chumvi ya aina gani? Chumvi ambayo tunaitumia kwa kuku ni chumvi hii anayoitumia binadamu. Inaweza kuwa ile chumvi ya paka au ile chumvi ya mawe, chumvi yoyote ile ambayo utaipata utaitumia. Lakini nisisitize ndugu wafugaji, usichanganye chumvi kwenye chakula cha kuku kama haujui vipimo vyake, japo ni muhimu. Lakini jitahidi sana uweke katika vipimo ambavyo vinahitajika ili kuepuka athari za kuku kuharisha, kuishiwa nguvu mpaka anakufa. Yaani ukizidisha hata kwa kiwango kidogo tu, hizo dalili lazima uzione. Kuku atarudisha nyuma miguu, ataharisha muharo mweupe, ataishiwa nguvu, baadaye watakuwa wanakufa na hautajua changamoto ni kitu gani. Lakini hawa kuku unaweza kuwaokoa kwa kutumia tiba za asili. Kuku akishafika hii stage, msaada wao mkubwa utakuwa tu ni tiba za asili. Kuna tiba za asili ambazo zinakausha miharo, utawapa ndo watapona, lakini hicho chakula utatakiwa usiwape tena na uweze kubadilisha kabisa mchanganyo wa chakula. Asanteni sana. Kama mnahitaji huduma zetu, kundi la WhatsApp ada ni 8,000, vitabu ni shilingi 10,000 10,000 kwa kila kitabu, inategemea unafuga kuku aina gani na una changamoto gani. Lakini pia tunauza incubator. Incubator zetu ni nzuri za kisasa, zinaanzia mayai 60 na kuendelea, ni full automatic. Unasafirishiwa mkoa popote ulipo, ila nauli utalipia wewe mwenyewe.